Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa 6 2021, juma la 9 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Tobiti sura ya 6 aya ya 11 na sura ya 7 aya ya kwanza ya 9 mpaka ya 14 na sura ya 8 aya ya 4 mpaka ya 8. Rafaeli alimwambia Tobiti, ndugu yangu, leo tutakuwa kwa Ragueli aliye jamaa yako, naye ana binti yake pekee jina lake Sara. Wakafika Ekbatana, wakawasili kwenye nyumba yake Ragueli. Naye Sara akaja kuwakuta, akawasalimu, nao wakamsalimu. Kisha akawapeleka ndani ya nyumba. Wakawakaribisha kwa ukunjufu, wakachinja kondoo dume katika kundi, wakawaandikia wingi wa nyama. Kisha Tobia akamwambia Rafaeli, ndugu yangu Azaria, usiseme zile habari tulizoziongea njiani, ili shauri liishe. Akampasha Ragueli habari. Ragueli akamwambia Tobia, ule unywe na kuchangamka, maana ni wajibu wako umuoe mtoto wangu. Walakini nitakwambia ukweli, nimemwoza mtoto wangu kwa wanaume 7, na kila walipomkaribia wakafa usiku ule ule. Lakini wewe kwa sasa ujifurahishe. Tobia akamwambia, mimi sionji kitu hapa hata mtakapofanya agano na kuagana nami. Ragueli akamjibu, vema, wewe umtoe tangu sasa kama ilivyo desturi, maana wewe undugu yake, naye yu wako, naye Mungu mwenye rehema awafanikisheni katika mambo yote. Akamwita binti yake Sara, akamshika mkono, akampa Tobia ili awe mke wake. Akasema, tazama umtwae kama iamuruvyo Torati ya Musa, ukampeleke kwa baba yako. Akawabariki. Akamwita mkewe Edna, akatwaa kitabu, akaandika hati, akaitia muhuri. Wakaanza kula. Na wakiisha kuwamo chumbani wote wawili, Tobia akaondoka kitandani akasema, ndugu yangu, ondoka, ili pamoja tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako takatifu limehimidiwa milele. Mbingu nazo zikuhimidi pamoja na viumbe vyako vyote. Ndiwe uliyemuumba Adamu ukampa mkewe Hawa ili awe msaidizi na tegemeo. Na kwao umetoka uzao wote wa wanadamu, nawe ukasema, si vema mwanaume akae peke yake, na ukamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, Ee Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli, uamuru unirehemu, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Sara akasema pamoja naye, Amina. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Kiitikio: heri kila mtu amchaye Bwana.
Injili inatoka Marko sura ya 12 aya ya 28 mpaka ya 34. Mmoja wa waandishi alifika kwa Yesu akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika Mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona ya kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tokea hapo. Injili ya Bwana. Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.